Huwa napenda kujiuliza mwenyewe kama kawaida yangu, na leo asubuhi nimeamka nikajiuliza jambo hivi, inakuwaje ikiwa haya maisha tunayoishi ni sehemu ya sinema, kwamba tuko sehemu tumekaa tunaangalia sinema ya kila mtu, kwa maana kwamba maisha tunayoishi sasa yameshapita, tuko sehemu tunaangalia sinema na tunaangalia sinema ya mtu mmoja mmoja. Na kiuhalisia katika maisha tunayoishi sasa kuna mambo tunayafanya kwa siri ambayo watu wengine hawatuoni, hawayajui, lakini katika sinema hii zile sehemu za siri zote zinawekwa wazi. Yale matukio yako ya siri yote yanakuwa wazi, kila mtu anaweza akayashuhudia matukio yako ya siri. Je, unafikiri unafumba macho kiasi gani? Au unafumba mdomo kiasi gani? Au unajificha kiasi gani kwa maeneo yako ya siri, kwa zile sehemu zako nyeti mwenyewe maalum ambazo unafikiri uko peke yako na unajidanganya hata Mungu hakuoni. Katika sinema hii tumekaa sehemu kubwa sana tunaangalia hii movie, na kumbe haya maisha yameshapita. This part of life is over. Yeah? Hata corona na haya matukio mengine yako yameshapita. Sasa tuko tumelest, tunaangalia hii sinema na tunajidodosa tulivyokuwa tumevaa hii mili ya kuoza na kufa. Tunajidodosa, tunaangalia jinsi life ilivyokuwa, the struggle and everything, watu jinsi walivyoachieve kwenye maisha yao na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nina imagine na nimejaribu imagine kwamba what if a life is a cinema? Vipi kama maisha ni sehemu ya movie? Hii inakuwaje? Hii inakaaje ikiwa maisha ni sehemu ya cinema? Unafikiri sinema yako itakuwa nzuri? Hiyo character yako umeitendea haki? Sasa ni wakati wa kujiuliza, kunourish character zetu, kuziboresha, tufanye vizuri. Na kama maisha ni sinema, basi kumbe script ilivyoandikwa na mwandishi wa script ambaye ndio mhusika katika sehemu ya waandaji wa hii movie, basi maisha yako hivyo hivyo, na kama utafanikiwa tu at the end of the day, basi kumbe utafanikiwa. Kwa hiyo kama ukifikiria maisha kama ni cinema na ukawa so positive, mambo mengi yanaweza kwenda. So najua watu watakuja na vitu vingi na mtazamo mwingi sana. Hebu na wewe leta mtazamo wako. Unafikiri kama maisha yangekuwa kama cinema, unafikiri inakuwaje? Unaweza ukasema nini? Hebu dondosha comment zako hapo, like zako, madude yote kama yote hapo chini. Hebu tafakari maisha kama cinema, life like a cinema. Tuna struggle as a cinema hiyo, tunafanya mambo mengi kama cinema, yani kisinema cinema, yani say life is a cinema. So beautiful to see yourself on a big screen. Na watu wengine wanakucheki mzee, kuna mambo yako yale special yale mzee, unajua tena.